Action.
Na huku ndo ambako watu wengi sana wanatamani kufika huku, lakini mimi nakupeleka hadi sehemu ambayo husika kabisa yenyewe. Wewe subiri tu. Unaona hivi vitu tunavyoviona hivi ndio vile ambavyo na watu wengi wakienda kwa mganga, na pia nitakwambia kazi yake tukishafika huko. Ngoja tu twende. Nani cameraman? Njoo nifuate. Nifuate. Sasa huko unatakiwa uje taratibu ndugu yangu. Uje taratibu kwa sababu huku ni eneo hatari, ni eneo ambalo unaweza kuona viumbe vya ajabu. Ni eneo ambalo unaweza kuona viumbe vya ajabu. Kwa njoo taratibu. Wengi sana ambao niliona video yangu ile ambao nilikuwa Iringa. Hili ni eneo fulani kutoka Handeni hapa. Ni maji tu. Na humu kuchuja humu unaweza kupata vitu kama hivi. Hebu mulika vizuri hapa. Angalia vizuri. Hamna.
Mbona kama unavyolipekenywa hivi kama uke wa mwanamke vile?
Hamna, siseme hivyo. Watu watahisi hivyo. Ngoja, twenzetu huku, twenzetu huku. Ondoka. Njoo. Nifuate. Njoo. Njoo taratibu, usiogope. Ndugu mpenzi mtazamaji, njoo sasa nikuoneshe. Huu hapa, huu unaitwa ukoka. Wengi sana mmesoma kwenye sayansi. Kwenye sayansi mmesoma wengi sana. Na hizi kwa zinaitwa kwenye sayansi zinaitwa ni nini? Moss plant. Moss plant hizi ni kwa ajili, yani zinaoteana kama hivi. Inakuwa na design hii hapa. Wengi wenu mmeweza kuziona kabisa, wengine ambao mmezisoma soma. Hizi zinakuwa zinasababishwa sijui na nini, lakini huko mbele nitawaelezeni kwa nini zinasababishwa ama zinakuja kwa sababu gani. Na huko tukapofika huko mbele yapo mengi sana ambayo natakiwa kwenda kuyajua. Nani cameraman? Twenzetu. Njoo taratibu.
Ah, si mbona kama kunatisha sana huko.
Yani huku ndio maana nakwambia uje taratibu. Uje taratibu. Na sasa huku tunaanza kuingia kwenye mapango sasa. Huku tunaanza kuingia kwenye mapango kwenyewe kabisa. Na huku ni hatari zaidi, ni hatari kweli kweli. Ngoja kwanza ninywe maji, alafu waoneshe kwanza huku tunakwenda. Moja kati ya eneo ambalo ni hatari sana, ambalo sisi tumeamua kuja huku watu mtu mbili tu. Eneo la Tanga huku ni mapolini kweli kweli, baridi la kutosha, japokuwa kuna jua kali sana, lakini tumeamua kuja huku kwa ajili ya kuwaletea madocumentary haya. Wanasema ni madocumentary au documentary. Ni kitu gani hivi mwanangu? Hizi haziwezi kuwa almasi hizi. Hizi zinaweza kuta hata ni ruby hizi.
Rubi inakuwa nyeupe kama hivi.
Unashangaa ukakuta hata ruby hizi.
Lakini ni vizuri kama tutabeba pia.
Hizi lazima tuzichukue tuende tukaangalie. Ngoja sasa tuingie sasa hivi mwanangu.
Ah, twende.
Waonesha watazamaji.
Ah, lakini panatisha sana mwanangu roho.
Haya. Sasa huku ndo tunaanza kuingia. Njoo ndugu mpenzi mtazamaji uone ile eneo jinsi ilivyokuwa machimbo.
Kwa ndugu yangu huku shia kufika wewe?
Na kwa jinsi ambavyo nimeulizia wakazi wa mtaa huu wanasema kwamba hili historia yake ilikuwa ni eneo la machimbo, machimbo ya madini. Unaona? Machimbo ya madini. Kwa hiyo watu baada ya vifo vingi sana kutokea katika eneo hili wakaamua kuliacha na wengi wakaamua kuondoka katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tumejitoa mwanga vyovyote itakavyokuwa. Maisha yenyewe mafupi, tuacheni tule ujana, tuje tuangalie huko content hii. Tumekuja kutengeneza content kwa ajili ya kupata watazamaji. Baada ya hapo litakalotukuta, si ndivyo? Litakalotukuta basi itakuwa imepangwa lolote litakalokuwa na liwe. Kwa penzi taratibu mwanangu.
Hamna shida, kidogo kidogo.
Zile moss plant sasa, moss plant zinakuwa katika kwa design hii kama unavyoona hapa.
Zile ambazo nilikuwa nakwambia kule, zile moss plant zinakuwa kwa design hii hapa kama unavyoziona. Kwa hiyo kwa wengi ambao wamesoma hizo watakuwa wameshazisoma kwenye I think kwenye biology form 2 form 1 huko whatever utakapojua huko mambo ya shule, sisi wengine hatujuagi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana navyo hivyo. Mwanangu, hapa kwenda kule.
Mm.
Hebu waoneshe kwanza tunakwenda.
Ah, oya. Hello. Kama tupo Uarabuni kaka. Mbogeni.
Okay. Twende ndugu mpenzi mtazamaji, uangalie. Waisha kamera, waisha kamera, waisha kamera.
Yaani unajua hili ni jangwa afu nashangaa maji yanatoka wapi?
Hatari hapa. Kulikuwa kuna konokono mmoja hatari sana. Hebu ongeza. Ongeza mwanga uangalie. Muoneshe. Kulikuwa kuna konokono mmoja hatari hapo. Atakuwa sijui ametoka.
Wakaondoka nafikiri.
Atakuwa ametoka. Wenzetu. Hapo haya maji mwanangu unaweza ukanywa.
Mm.
Hey, oa.
Mhm.
Njoo huku mwanangu. Mwanangu uje taratibu mwanangu, unaweza kukutana kitu kama nyoka. Umeona huko?
Du.
Umeona hiyo?
Halo. Mapango haya.
Sasa zile ambazo nilikuwa nawataka kuwaonesha ni hizi hapa. Angalia hizi.
Mm.
Ngoja nizichukue tu kwa mkono kwa sababu oa. Kashangaa, ndio kashangaa katoka nyoka.
Patishi huko.
Ngoja niwaoneshe hapa. Umeona hizi? Hizi ndio moss plant. Moss plant hizi zinakuwa sijui zinatokana na nini. Nitajaribu kuulizia vizuri kwa sababu hizi unazikuta sehemu nyingi sana. Na wengi wao kuna baadhi ya makabila wanasema ni dawa. Kwa mfano huku tumekuta kuna kabila moja wanaitwa sijui pale wale sijui pale wanakwambia ni dawa, dawa ya tumbo. Kwa hiyo kuna makabila mengi sana yanasema nini ni dawa. Umeona hizi. Umeona ndio zimesambaa sana hapa. Umeona? Na kama ukiangalia nyuma yangu huku utaona kuna mapango, ndio ambako tunaelekea huko. Ndio huko ambako tunaelekea. Mapango makubwa sana. Umeona? Kameraman?
Mhm.
Mzee tumeona. Hapa maji mwanangu, maji mazuri kabisa haya.
Maji masafi.
Yaani unaweza hata kunywa kabisa. Na sijui kama nakunywa maeneo haya. Mimi sijaulizia, vipi uliulizia?
Ah, sijataka kuuliza. Kwanza sipajui huku vizuri.
Sema tu ukashangaa kumbe hizi mwanangu hizi. Kuna mzee mmoja hivi mwanangu kule Dar es Salaam, maeneo nani ya Msasani Beach kule.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Alikuwa nazo hizi. Sasa kuna mada moja kwa naongea kuhusiana na hizi ndude hizi.
Mm.
Lakini nikawa sijamzingatia vizuri. Kuna mada moja kwa naiongea tena ilikuwa pale pale Coco Beach. Sasa sikumzingatiaga vizuri. Sasa hapo kuna nani mbili. Kuna huku kwanza na kuna huku.
Mm.
Tuanzie wapi mwanangu?
Tuanzie kwanza huko.
Tuanzie huku.
Mm.
Mwanangu, hii ni kujitoa mwanga.
Mm.
Hii ni kujitoa mwanga. Hii ni kujitoa mwanga. Mtu mbili, watu wawili tumeamua kufunga safari na kuja huku. Itakalokuwa na liwe lolote, tumeshakuwa tayari. Mimi na kameramani wangu tumeamua kuingia hadi ndani ndani huku kwa ajili ya kuangalia huku kuna nini, huku ni kipi ambacho kinaendelea kujiri. Tuendelee. Angalia kwanza. Sasa mwanangu, hapa kuna eneo mbili, kuna huku na huku.
Mm.
Ngoja tuende kwanza huku.
Tuende huko kwanza.
Mwanangu. I see.
Oh, mapango haya. Uma kukosi viboko
Oh. Unajua ni eneo hatari sana mwanangu.
sana.
Angalia huko. Baba, baba. Oh.
Mm?
Njoo uone. Mwanangu. Hebu rudisha kamera kwa hivi watu waone. Waone sehemu nani. Rudisha kwa hivi. Rudisha kwa kule nyuma waoneshe.
Bonge ya tobo.
Sasa angalia, angalia, unaona umesikia? Hili lote linataka kuanguka.
Mm.
Angalia hili lote.
Lote humu kuanzia mkote panataka kuanguka. Mpenzi mtazamaji, ngoja nionyeshe vizuri. Unaona mpenzi mtazamaji, humu mote humu, angalia humu kama unavyoona, hii ni mistari yote hili, umeona hii ni mistari. Na hii mistari inasababishwa na nini? Ndio ile tunasema kwamba yalikuwa ni machimbo. Zamani humu palikuwa ni machimbo. Kwa hiyo kuna zile wanasema crack kwa lugha ya Kiingereza ama alama za ufa. Yaani kama vile utasema limepita tetemeko fulani hivi. Kwa hiyo ndio limefanyaje? Limechana humu. Hapo ukicheza kidogo tu hapo unaanguka nalo lote. Lakini ni ujasiri sisi ambao tumekuwa nao na kuja katika eneo hili. Maanake hapa likiamua ni chini kabisa huku, yani hapa ni chini mpaka tukitoka huko juu tutakuonesheni jinsi palivyokuwa chini huku. Angalia jinsi ilivyokuwa hili. Ona huku sijui niingie huku ndani mwanangu.
Yawa, inaweza kadondokewa hiyo. Kuta inaweza likadondoka hiyo.
Du, kuna ndaki moja lipo kwa huku chini. Njoo kwa huku, kamera tegeshe kwa huku waone. Umeona hilo?
Do, hatari.
Ongeza mwanga. Umeona hilo?
Bonge la ndaki.
Ya so poa. Noma mzee.
Natisha hilo. Alikosi wadudu wakali huko.
Noma mzee. Twenzetu hivi mwanangu. Mpaka nishaanza kuingiwa na pressure. Umeona hii? Imeshatoka huko. Mwanzo sikio yenyewe huko. No, poa. No, baba. Umeona huko? Umeona hapo? Yoyote hapo kama unavyoona hapo kuna udongo ambao umeachanika sasa. Yaani udongo wa kule unaona rangi nyingine na udongo wa huku ni rangi nyingine. Kwa maana hiyo kwamba ule kule udongo wa kule juu ni udongo wa rangi nyingine na huu hapa ni wa rangi nyingine. Kwa hiyo watu ndio wanachimba huku kwa ajili ya kufanya hizo nini, kutafuta nini, kutafuta hizo nini, dhahabu.
Sababu.
Na hapo unapoona jinsi ilivyokatika hapo, maana yake muda wowote na saa yoyote mtu fanyeje inaweza likaanguka. Kwa hiyo ndio maana nahisi ndio maana watu wakaamua kufanyaje kuondoka maeneo haya. Ni eneo ambalo lipo ndani ndani sana huku maeneo ya Tanga. Sisi tumeamua kusafiri huku kuvunja nauli yetu ya watu wawili karibia shilingi 70,000 pamoja na kula mpaka tunafika eneo hili kwa ajili ya kutafutia hiki kitu na tuje kuonesha. Sasa tutatoka upande huo huku tutaenda upande ule kule. Baada ya upande ule kule kufika tutaingia tena chini zaidi. Kuna ndaki jingine ambalo liko chini zaidi. Lakini kabla ya hapo tutakuonesha picha ya juu. Cameraman wetu atapanda juu, ataenda kuonesha picha nyingine ya juu, akuonesha eneo lote hili jinsi ambavyo lilivyo. Wenzetu mwanangu huko. Wenzetu. Umeona hiyo?
Action.
Na huku ndo ambako watu wengi sana wanatamani kufika huku, lakini mimi nakupeleka hadi sehemu ambayo husika kabisa yenyewe. Wewe subiri tu. Unaona hivi vitu tunavyoviona hivi ndio vile ambavyo na watu wengi wakienda kwa mganga, na pia nitakwambia kazi yake tukishafika huko. Ngoja tu twende. Nani kameramani? Njoo nifuate. Nifuate. Sasa huko unatakiwa uje taratibu ndugu yangu. Uje taratibu kwa sababu huko ni eneo hatari, ni eneo ambalo unaweza kuona viumbe vya ajabu. Ni eneo ambalo unaweza kuona viumbe vya ajabu. Kwa njoo taratibu. Wengi sana ambao niliona video yangu ile ambao nilikuwa Iringa. Hii ni eneo fulani kutoka Handeni hapa. Ni maji tu. Na humu kuchuja humu unaweza kupata vitu kama hivi. Hebu mulika vizuri hapa. Angalia vizuri. Hamna.
Mbona kama unavyolipekenyea hivyo kama uke wa mwanamke vile?
Hamna, siseme hivyo. Watu watahisi hivyo. Ngoja, twenzetu tu, twenzetu tu. Ondoka. Njoo. Nipate. Njoo. Njoo taratibu, usiogope. Ndugu mpenzi mtazamaji, njoo sasa nikuoneshe. Huu hapa, huu unaitwa ukoka. Wengi sana mmesoma kwenye sayansi Kwenye sayansi mmesoma wengi sana. Na hizi zilikuwa zinaitwa kwenye sayansi zinaitwa ni nini? Moss plant. Moss plant hizi ni kwa ajili yani zinaoteana kama hivi. Inakuwa na design hii hapa. Wengi wenu mmeweza kuziona kabisa, wengine ambao mmezisoma soma. Hizi zinakuwa zinasababishwa sijui na nini, lakini huko mbele nitawaelezeni kwa nini zinasababishwa ama zinakuja kwa sababu gani. Na huko tukapofika huko mbele yapo mengi sana ambayo natakiwa kwenda kuyajua. Nani cameraman? Twenzetu. Njoo taratibu.
Ah, si mbona kama kuna tisha sana huko.
Yani huku ndio maana nakwambia uje taratibu. Uje taratibu. Na sasa huku tunaanza kuingia kwenye mapango sasa. Huku tunaanza kuingia kwenye mapango kwenyewe kabisa. Na huku ni hatari zaidi, ni hatari kweli kweli. Ngoja kwanza ninywe maji, alafu waoneshe kwanza huku tunakwenda. Moja kati ya eneo ambalo ni hatari sana, ambalo sisi tumeamua kuja huku watu mtu mbili tu. Eneo la Tanga huku ni mapolini kweli kweli, baridi la kutosha, japokuwa kuna jua kali sana, lakini tumeamua kuja huku kwa ajili ya kuwaletea madocumentary haya. Wanasema ni madocumentary au documentary. Ni kitu gani hivi mwanangu? Hizi haziwezi kuwa almasi hizi. Hizi zinaweza kuta hata ni ruby hizi.
Na rubi inakuwa nyeupe kama hivi.
Unashangaa ukakuta hata ruby hizi.
Lakini ni vizuri kama tutabeba pia.
Hizi lazima tuzichukue tuende tukaangalie. Ngoja sasa tuingie sasa hivi mwanangu.
Ah, twende.
Waonesha watazamaji.
Ah, lakini panatisha sana mwanangu roho.
Haya. Sasa huku ndo tunaanza kuingia. Njoo ndugu mpenzi mtazamaji uone ile eneo jinsi ilivyokuwa
Ya ndugu yangu huku shia kufika wewe?
chini. Na kwa jinsi ambavyo nimeulizia wakazi wa mtaa huu wanasema kwamba hili historia yake ilikuwa ni eneo la machimbo, machimbo ya madini. Unaona? Machimbo ya madini. Kwa hiyo watu baada ya vifo vingi sana kutokea katika eneo hili wakaamua kuliacha na wengi wakaamua kuondoka katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tumejitoa mwanga vyovyote itakavyokuwa. Maisha yenyewe mafupi, tuacheni tule ujana, tuje tuangalie huko content hii. Tumekuja kutengeneza content kwa ajili ya kupata watazamaji. Baada ya hapo litakalotukuta, si ndivyo? Litakalotukuta basi itakuwa imepangwa, lolote litakalokuwa na liwe. Kwa penzi taratibu mwanangu.
Hamna shida, kidogo kidogo.
Zile moss plant sasa, moss plant zinakuwa katika kwa design hii kama unavyoona hapa. Zile ambazo nilikuwa nakwambia kule, zile moss plant zinakuwa kwa design hii hapa kama unavyoziona. Kwa hiyo kwa wengi ambao wamesoma hizo watakuwa wameshazisoma kwenye, I think kwenye biology form 2 form 1 huko whatever utakapojua huko mambo ya shule, sisi wengine hatujuagi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana navyo hivyo. Mwanangu, hapa kwenda kule. Hebu waoneshe kwanza tunakwenda.
Oya. Hello. Kama tupo Warabuni kaka. Mambo gani?
Okay. Twende ndugu mpenzi mtazamaji uangalie. Washi kamera, washi kamera, washi kamera.
Yaani unajua hili ni jangwa afu nashangaa maji yanatoka wapi?
Hatari hapa. Kulikuwa kuna konokono mmoja hatari sana. Hebu ongeza. Ongeza mwanga uangalie. Waoneshe. Kulikuwa kuna konokono mmoja hatari hapo. Atakuwa sijui ametoka.
Wakaondoka nafikiri.
Atakuwa ametoka. Wenzetu. Hapo haya maji mwanangu unaweza ukanywa. Hey, oa. Njoo huku mwanangu. Mwanangu uje taratibu mwanangu, unaweza kukutana kitu kama nyoka. Umeona huko?
Du.
Umeona hiyo?
Hello. Mapango haya.
Sasa zile ambazo nilikuwa nawataka kuwaonesha ni hizi hapa. Angalia hizi. Ngoja nizichukue tu kwa mkono kwa sababu oa. Kashangaa, kutoka shangaa katoka nyoka.
Patishi huko.
Ngoja niwaoneshe hapa. Umeona hizi? Hizi ndio moss plant. Moss plant hizi zinakuwa sijui zinatokana na nini.
Nitajaribu kuulizia vizuri kwa sababu hizi unazikuta sehemu nyingi sana. Na wengi wao kuna baadhi ya makabila wanasema ni dawa. Kwa mfano huku tumekuta kuna kabila moja anaitwa sijui pale wale sijui pale wanakwambia ni dawa, dawa ya tumbo. Kwa hiyo kuna makabila mengi sana yanasema nini ni dawa. Umeona hizi. Umeona ndio zimesambaa sana hapa. Umeona? Na kama ukiangalia nyuma yangu huku utaona kuna mapango, ndio ambako tunaelekea huko. Ndio huko ambako tunaelekea. Mapango makubwa sana. Umeona? Cameraman? Mwenzetu mwanangu. Hapa maji yangu maji mazuri kabisa haya.
Maji masafi.
Yaani unaweza hata kunywa kabisa. Na sijui kama anakunywa maeneo haya. Mimi sijaulizia, vipi uliulizia?
Ah, sijataka kuuliza. Kwanza sipajui huku vizuri.
Sema tu ukashangaa kumbe hizi mwanangu hizi. Kuna mzee mmoja hivi mwanangu kule Dar es Salaam. Maeneo nani ya Msasani Beach kule. Umeona? Alikuwa nazo hizi. Sasa kuna mada moja kwa naongea kuhusiana na hizi ndude hizi. Lakini nikawa sijamzingatia vizuri. Kuna mada moja kwa naiongea tena ilikuwa pale pale Coco Beach. Sasa sikumzingatiaga vizuri. Sasa hapo kuna nani mbili. Kuna huku kwanza na kuna huku. Tuanzie wapi mwanangu?
Tuanzie kwanza huko.
Tuanzie huku. Mwanangu, hii ni kujitoa mwanga. Hii ni kujitoa mwanga. Hii ni kujitoa mwanga. Mtu mbili, watu wawili tumeamua kufunga safari na kuja huku. Itakalokuwa na liwe lolote, tumeshakuwa tayari. Mimi na kameramani wangu tumeamua kuingia hadi ndani ndani huku kwa ajili ya kuangalia huku kuna nini, huku ni kitu ambacho kinaendelea kujiri. Tuendelee. Angalia kwanza. Sasa mwanangu, hapa kuna eneo mbili, kuna huku na huku. Ngoja tuende kwanza huku.
Tuende huko kwanza.
Mwanangu. I see.
Oh, mapango haya. Kukosi viboko
Poa. Unajua ni eneo hatari sana mwanangu.
sana.
Angalia huku. Baba, baba. Poa. Njoo uone. Mwanangu. Hebu rudisha kamera kwa hivi watu waone. Waone sehemu nani. Rudisha kwa hivi. Rudisha kwa kule nyuma waoneshe.
Bonge ya tobo.
Sasa angalia, angalia, ona umesikia? Hili lote nataka kuanguka. Angalia hili lote.
Sure.
Lote humu kuanzia mkote nataka kuanguka. Mpenzi mtazamaji, ngoja nionyeshe vizuri. Unaona mpenzi mtazamaji, humu mote humu. Angalia humu kama unavyoona, hii ni mistari yote hili, umeona hii ni mistari. Na hii mistari inasababishwa na nini? Ndio ile tunasema kwamba ilikuwa ni machimbo. Zamani humu palikuwa ni machimbo. Kwa hiyo kuna zile wanasema crack kwa lugha ya Kiingereza ama alama za ufa. Yaani kama vile utasema limepita tetemeko fulani hivi. Kwa hiyo ndio imefanyaje? Limechana humu. Hapo ukicheza kidogo tu hapo unaanguka nalo lote. Lakini ni ujasiri sisi ambao tumekuwa nao na kuja katika eneo hili. Maanake hapa likiamua ni chini kabisa huku, yani hapa ni chini mpaka tukitoka huko juu tutakuonesheni jinsi palivyokuwa chini huku. Angalia jinsi ilivyokuwa hili. Ona huku sijui niingie huku ndani mwanangu.
Yawa, inaweza kadondokewa hiyo. Kuta inaweza likadondoka hiyo.
Du, kuna ndaki moja lipo kwa huku chini. Njoo kwa huku, kamera tegesha kwa huku waone. Umeona hilo?
Do, hatari.
Ongeza mwanga. Umeona hilo?
Bonge la ndaki.
Ya so poa. Noma mzee.
Natisha hilo. Alikosi wadudu wakali huko.
Noma mzee. Twenzetu hivi mwanangu. Mpaka nishaanza kuingiwa na pressure. Umeona hili? Imeshatoka huko. Kuanzia sikio yenyewe huko. No. Poa. No baba. Umeona huko? Umeona hapo?
Unaona hapo kuna udongo ambao umeachanika sasa. Yaani udongo wa kule unaona rangi nyingine na udongo wa huku ni rangi nyingine. Kwa maana hiyo kwamba ule kule udongo wa kule juu ni udongo wa rangi nyingine na huu hapa ni wa rangi nyingine. Kwa hiyo watu ndio wanachimba huku kwa ajili ya kufanya hizo nini, kutafuta nini, kutafuta hizo nini, dhahabu.
Dhahabu.
Na hapo unapoona jinsi ilivyokatika hapo, maana yake muda wowote na saa yoyote mtu fanyeje, inaweza likaanguka. Kwa hiyo ndio maana nahisi ndio maana watu wakaamua kufanyaje, kuondoka maeneo haya. Ni eneo ambalo lipo ndani ndani sana huku maeneo ya Tanga. Sisi tumeamua kusafiri huku kuvunja nauli yetu ya watu wawili karibia shilingi 70,000 pamoja na kula mpaka tunafika eneo hili kwa ajili ya kutafutia hiki kitu na tuje kuonesha. Sasa tutatoka upande huo huku tutaenda upande ule kule. Baada ya upande ule kule kufika, tutaingia tena chini zaidi. Kuna ndaki jingine ambalo liko chini zaidi. Lakini kabla ya hapo tutakuonesha picha ya juu. Cameraman wetu atapanda juu, ataenda kuonesha picha nyingine ya juu, akuonesha eneo lote hili jinsi ambavyo lilivyo. Wenzetu mwanangu huko. Wenzetu. Umeona hiyo?